Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kijana mmoja aliingia kwa mtu mzima mwenye hekima akamwambia, mimi siwezi kuinamisha jicho langu ninapopita barabarani, kila ninapomwona msichana namwangalia. Nipe hekima na nifundishe ni jinsi gani niweze kufanya niepukane na gonjwa hilo. Yule mzee akampa glasi ya maziwa, akaambia, nenda nayo sokoni na urudi nayo, na usije ukaangusha hata tone moja la maziwa, na nyuma yako kuna kijana atakayekuwa anakufuata. Ukiangusha tone moja tu la maziwa atakuchapa mgongoni, hata kama ulikuwa mbele ya watu. Yule kijana akaenda na glasi ya maziwa iliyokuwa imejaa, akazunguka akarudi. Aliporudi yule mzee akamuuliza, umeona wasichana wangapi, warembo wangapi umewaona? Yule kijana alibeba glasi ya maziwa akasema, sijaona hata mmoja. Nini? Sijamuona hata mmoja. Kwa nini? Kwa sababu akili yangu yote ilikuwa inachunga nisije nikamwaga ama kujikwaa ni katika yale maziwa ambayo umenipa, nikafeli na nikapigwa mbele ya kadamnasi. Yule mzee mwenye hekima akamwambia, basi hivyo hivyo unapotembea barabarani unatakiwa ujichunge na ujue kwamba kuna Allah subhanahu wa ta'ala anayekuangalia, anayekuwafuatilia. Na akili yako ikiwa ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kuona wasichana warembo barabarani na huwezi kukudolea tena macho warembo walikuwa barabarani. Akili yako, ufahamu wako, macho yako yote yatakiwa yawe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.